Mambo vipi mdau wa Ink Media? Kama kawaida tunakutana kwa ajili ya story konki za entertainment hapa Tanzania na ulimwenguni kote. Na hii leo tuna story ya kutoka kwake kwa star wa muziki nchini Tanzania, I am Ruby Africa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ulioonyesha kuwa haipo katika maelewano mazuri na aliyekuwa mpenzi wake Kusah. Ameandika kwa kusema, usinichokonoe na wala usidhani labda nakutaka. Ningekuwa nakutaka ningemtumia mtoto kukupata. Nalea mwenyewe, yes, sio rahisi, lakini nimeweza kwa mkono wa Mungu, ila ya wewe pia siwezi kutaka kuwa na wewe kamwe. Nilikuacha kwa upuuzi mwingi tu, ila ukaona haiwezekani unipige wewe umalize hasira zako za kuachwa. Nilikaa kimya kwa miaka miwili, unadhani ningeshindwa kuendelea kukaa kimya? But unanichokonoa mwenyewe. Now let me speak the truth, maana ukweli umemweka mtu huru. Nilipoonaga chale kwenye mwili wako kwa mara ya kwanza nilikimbia na kushangaa, nikakuuliza kwa nini una chale? Ukanijibu, nikushangae wewe unaishije? Kumbe wewe ndo maisha yako. Well, we are different my friend. Wanawake tunapitia mengi, hatuongei, ila kila mtu ana saizi ya kutoa kiatu chake cha mapito. Kwa mapito ulionipitisha kweli ningekuwa chizi, ila Mungu ana mpango na mimi. Ndio maana leo unaniona mzima, unalazimisha uchizi uliotaka ni upate. Umefeli na umeshindwa. Mimi ni sina ustaa wala siangalii ustaa, eti brand. Brand my foot. Mimi brand yangu iko mbinguni, not here. Kwanza katika kitu sipendi ni umaarufu. Sema tu Mungu alichoweka ndani yangu ni kikubwa, hakizuiliki. Kuonekana, kujulikana, but mimi huko sio sehemu yangu ninayo deserve kuwa. Uliza nilipotoka ndo utajua umaarufu is Insta is not nothing. Kwanza kwenye umaarufu kuna upuuzi kibao. Mimi ni ung'ang'anie for what? Ameandika I am Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni I am Ruby ameandika kutokana na kwamba anasema Kusah ana mambo ya kishirikina na Kusah hamsaidii kumlea mtoto, lakini amekuwa akikaa kimya bila kuambia watu. Lakini hili ni tukio ambalo sio limetokea kwa Ruby tu. Tumeweza kuona mastaa wengine ambao wameachana na wazazi wenzao ambao wameweza kuzaa nao, kama Faiza Ali, naye aliweza kuandika waraka wake kwamba nanili Sugu hamlei mtoto wao ambaye ni Sasha. Pia tumeweza kuona Gigy Money aliingia Insta live akawa analia na kulia juu kwamba moja yamsaidii kulea mtoto wao anayejulikana kwa jina la Maria. Kwa hiyo ni kitu ambacho mastaa wamekijengea kwamba wakiachana na mtu wanashindwa kumove on, badala yake wanakuja kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Na Kusah yeye ameendelea kuchanja mbuga na hivi sasa yuko nchini Kenya, Nairobi pale ana show yake, nyota yake imeendelea kung'aa. Sasa sijajua kwa vile ameona mzazi mwenzie amezidi kupambazuka, na yeye ndio maana amekuja na mambo kama haya na vitu kama hivyo. Lakini kitu kinachoonekana ni kwamba Ruby ameshindwa kumove on na kumsahau Kusah, ndio maana anashindwa kuendelea na maisha yake, badala yake anazidi kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za kimitandao ya kijamii at TikTok Ink Media TV, Instagram at Ink Media TV na YouTube channel at Ink Media. Bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tunakukaribisha kwa ajili ya matangazo ya msimu huu wa wapendanao mwezi wa pili. Tuna punguzo la bei kabisa kwa ajili ya wewe mfanyabiashara. Wai sasa ili tukuweze kupatia bonus ya biashara yako kwa bei nafuu kabisa.